Power.
Bunge power. Bunge power.
Power.
Kwa majina mimi naitwa Mesha Kiyoge, kiongozi katika mji wetu wa Kisii Town. Kwa siku ya leo tumekuja bunge letu kuzungumzia maneno matatu. Leo hii sisi kama vijana wa Kisii County pamoja na wazee na wamama tumesikia kuna fununu ambalo inaenezwa katika mji wetu wa Kisii Town, eti kiwanja tarehe 9 itakuwa imeenda kwa mtu mwingine. Wananchi, mmekubali maneno hayo? Mmekubali hayo maneno? Kwa hivyo tunasema kiwanja yetu ya mji wa Kisii Town tarehe 9, sisi kama wananchi wa Kisii Town, sisi gavana wetu mwenye amekalia tunampa heshima zake kwa ile kiwanja. Tunaomba rais, gavana Matiang'i wetu atakapoingia, wananchi wote tunamsubiria kwa hali ya gamu na gamu, si ndivyo wananchi? Kwa hivyo tunaomba siku hiyo hiyo tunaendelea kutangaza, itakuwa ni sherehe kubwa katika mji wetu wa Kisii Town. Asanteni sana.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Tumesema kwamba tarehe 9 ambayo next week Friday, sisi wote wananchi wa Kenya wote tukutane Gusii Stadium, tualike mwenzetu ambaye ni our president comes 2027 ambaye ni Fred Okengo Matiang'i. Na kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa na nia ya kuja kukomboa hiyo stadium, tunamwambia achane nayo, manake tuko na mpango yetu na president wetu ambaye anakuja, Bwana Fred Okengo Matiang'i. Si ni sawa?
Sawa. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Siku ingine njema. Kwa majina naitwa Evans Nyakundi. Mimi nataka kuambia wale wenye wako na fununu ati hiyo uwanja imepeanwa. Sijui kwa nini, juu sisi tulikuwa tumebook mapema, Matiang'i alikuwa amebook hiyo uwanja mapema, na tunataka akuje kwa shangwe na vigeregere. Hata hiyo siku sisi tutapumzika, hata hiyo siku hatutaenda kazi, hakuna mwenye ata-attend hiyo siku. Hii town mzima itakuwa imefungana, kila mtu anaenda huko stadium kuongojea Fred Okengo Matiang'i hiyo siku. Na kitu kingine tu tunataka tuzungumzie ni kuhusu SHA. SHA huko tumeangalia huko kwa gazeti huko wanasema, Adan Duale anatuambia ati SHA kuna tycoons wana pocket money kwa hiyo kupitia kwa hiyo SHA. So Adan Duale, kama umegundua kuna watu wenye wana pocket money, tycoons, wengine wenye wana pocket pesa, mbona wewe usirelease hao watu ama wasue mahali hata waende wastakiwe? Maana wakuja kutuambia ati kuna matycoons wana pocket money. Hiyo ndio kazi tumekuweka wewe, chunguza hao watu wachukuliwe hatua na wafungwe. Juu hii SHA imewekwa inasaidia kila mwananchi wa nchi. Maana wengine tu wanasema Kalonzo wamepanga, viongozi wote wamepanga kuunganisha kuungana na Wakisii pamoja kwa ajili ya huyu kijana wetu Fred Okengo Matiang'i. Tunawaambia wamefanya kitu mzuri. Wamefanya kitu mzuri ili wakue pamoja. 20 by the 2027 tunaondoa huyu jamaa anaitwa Kasongo kutoka huko kwa hiyo kiti.
Kawaida. Mimi kama mimi ni Gen Z, kwanza power.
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 Mimi kama Gen Z lazima niongee in Kisii County. Mimi kama mimi mwenyewe, kitu cha kwanza wacha kwanza niombe Simba Arati atushike mkono. Ile uwanja yeye ndio president yetu hapa hivi Kisii County. Ile uwanja ikae free. Tarehe 9 Matiang'i ingie tu, hata mimi sitaenda mahali na vile ninauza makaratasi. Juu maisha imekaa ngumu. Nilikuwa nimeoa bibi akaenda. Sasa mahali imefikia Matiang'i number 1. Tarehe 2, yani saa 2. Matiang'i yako kwa nini? State House. Arudishe Kenya. Turudi na maisha yetu venye tulikuwa tunakaa. Story mingi hatutaki, tumechoka na Kasongo.
Mimi kama kiongozi katika mji wetu wa Kisii County, hapa market na market zote za mji wetu wa Kisii County, tunataka kutangaza public holiday. Kila mtu aende wapi? Kisii Stadium. Wananchi tumesikia, wananchi oye! Tuende wapi? Kisii Stadium. Tarehe ngapi? 9. Tarehe 9. Tumwagike huko kwa kivumbi. Kwa hivyo tumetangaza public holiday katika mji wa Kisii. Asanteni sana.
Amen.
Bunge power. Bunge power. Mimi kwa majina ni Jared Onchoke. Ningezungumzia juu ya hii uvumi yenye inaendelea kuwa eti tarehe 9 mwezi wa 5 eti uwanja utachukuliwa na mtu mwingine. Wapendwa, acha niseme hiyo ni uongo, na niseme kama kulikuwa na mtu mwenye ameanza kufikiria juu ya hilo jambo, kufanya juu ya hilo jambo, akome. Sisi wananchi ndio tuliomba Matiang'i akuje, na tunaomba hilo uwanja gavana wetu vile ilikuwa imepangwa, si eti ni juzi Matiang'i alianza kupanga juu ya uwanja. Wewe ndio umekalia kiti ya ugavana wa Kisii. Tunakuomba bwana gavana ufanye heshima hiyo uwanja vile tulikuwa tumepanga, vile Matiang'i alikuwa amepanga hiyo uwanja, hiyo shughuli hiyo siku ya hiyo siku iendelee vizuri vile ilikuwa imepangwa. Hivyo tumewaomba wananchi wote, Wakenya wote, hiyo siku tumewaalika kwa wingi, lakini mwenye alikuwa amepanga kwa hiyo siku kukuja tena, aangalie siku ingine, aende abadilishe kalenda yake, abadilishe siku yake, na yeye hiyo siku tutaenda kwake. Lakini kama ni hiyo siku ya tarehe 9, nimemuomba yeye akome, aachane hiyo mambo kabisa. Asanteni.
Bunge power! Power. Bunge power! Power. Asante kwa nafasi. Point number 1, tumesikia ya kwamba SHA tumesikia ya kwamba eti SHA kuna wenye SHA. So vile wananchi wanahangaika mahospitalini, watu wanakufa, pesa zetu wananchi, ushuru yetu inaenda kwa mfuko ya watu. Tafadhali, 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 Kenya tulikosea wapi? Sitaki nienda hapo. Point number 2, tumesikia kuna fununu ya kwamba eti tarehe 9 ambayo ilipangwa na kutangazwa ya kwamba tutakuwa na mheshimiwa wetu incoming President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa nani?
Matiang'i.
Matiang'i ndani ya Gusii Stadium. Eti kuna mtu amebook hiyo siku tarehe 9 kwa mkutano yake. Sisi tunapenda wageni, sisi tunapenda kila mtu. Hiyo siku ni siku ya Matiang'i. Ukitaka kukomboa, kufanya mkutano wetu, Gusii iko free siku zote kuanzia leo mpaka tarehe 9 iko na baadaye iko. Na kitu tunaomba, mimi naongea na wenye wanaandaa mkutano wa Matiang'i tarehe 9, ule uwanja ni mdogo, hautatutosha. Naomba mtuwekee large screen hapa CBD, Daraja Mbili, Mwembe, kila mahali tukuwe na mahali large screen tunaangalia mkutano wetu. Alafu ya mwisho,
Sema yeye ndiye atasaidia sisi kwa Kenya hii, kwa sababu vile tumeona mahali tumekuwa tumekaa, mambo iko ngumu, kwa sababu ukienda hata kwa supermarket, kusema ukweli, naweza pata unga ilikuwa kitu kama shilingi 25, ilikuwa ile ndogo, kwa sababu saa hizi ukienda kwa supermarket unapata hiyo unga iko kitu kama 85. Tunasema ukweli na mambo, sisi tunasema hivi, kusema ukweli, tusaidiwe kwa Kenya hii. Matiang'i aingie kwa kiti ndio asaidie sisi wananchi, akutusaidia wananchi. Na sisi tunasema asante sana katika jina la Mwenyezi Mungu, yeye ndiye ataweza bariki sisi. Papa huyu mwenyewe, wacha tufanye ukweli na mambo vile tunasema ukweli na mambo ni hivyo. Mtu usidanganyike, ukipewa shilingi 20 ati enda weka kura pale, unapewa 20 bob, enda weka kura pale, hiyo paundi haiwezi saidia wewe, kwa sababu tunasema hivi, sisi tusaidie kama wananchi, ndio tuseme ukweli na mambo. Sisi Kenya hii haina mambo. Asante.
Power. Bunge power. Bunge power. Mimi nataka kusema hivi. You cannot stop an idea whose time has come. Hata kwa Biblia, wakati Wayahudi walingojea sana kuona Masia, huo wakati ulitimia, na huo wakati ulipotimia waliweza kufululiza na Yesu Kristo mwenyewe in the triumphant entry to Jerusalem. Basi mwanetu Matiang'i mwenyewe anakuja. Sisi tunataka kufuata yeye vile mfalme alifuatwa. Mfalme wetu ako amepanda kwa punda. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Mfalme akipanda kwa punda tutamsindikisha mpaka Yerusalemu. Huyo ni mwanetu, akuje atusaidie wananchi wa Kenya. Kusema ukweli, maisha yamekuwa magumu jinsi ndugu zangu wamesema. Tuseme kwa mfano leo uko na 1,000, utafanyia nini ukiingia kwa supermarket, ndugu zangu? Hakuna. Ukinunua sabuni moja na ujaribu kununua tishu, basi kwisha wewe. Umebaki na shilingi 200 mfukoni. Maisha gani haya? Kwa hivyo change is good and change is rest. If we cannot change as Kenyans from politics, let us at least rest from the bad leadership. Bunge power. Asante sana, na mwenye anataka kuzuia mwana wetu kuingia hapa, hapa sasa ndio Yerusalemu, vile Yesu aliingia akawa anashabikiwa. Hiyo tunakataa, tunakataa katu katu. Asante sana, na mwanetu akuje vile inavyostahili.
Nyama. Nilikuwa nakula nyama. Saizi hakuna. Ilikuwa hata maisha yake imekaa ngumu. Tafadhali, mimi sikatai mtu, lakini hii nayo sitavumilia. Hii nayo lazima nikufe na Matiang'i kama ni kukufa. Kwa sababu hata nilikuwa nimeoa, bibi akatoroka kwa sababu maisha ilinikalia ngumu. Kwani ninaenda wapi? Zakayo, tafadhali, ulituambia kuna Hustler Fund, mama mboga, ukatudanganya vipi? Saa hizi tunalia. Sasa umetufanyia nini tafadhali? Mahali imefikia kama mbaya mbaya.